So wacha niseme hivi. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Unajua leo siasa ni tofauti, sisi ndio tutapiga kila siku.
Nyako nie payroll.
Because saa hii naona wananchi wameanza kuangalia mbele.
Mari monjo dwa.
Na hiyo ni ukweli. So wacha niseme hivi. Niliwaambia vizuri sana. Wakati nilianza kusupport William Samoei Ruto, walikuwa naonanga ati Engineer Kevin ni mjinga. Ati Engineer Kevin hafikiri. Ati wakienda Central watakuja kufukuzwa. Ata Ruto atakuja kufukuzwa huko. Leo peke yenu mmeona na macho. Kila mtu ameona. William Ruto hata saa hii baada ya Central anafanya campaign. Saa hii vile naongea na wewe saa hii. Wale wameweka yeye kuko leo ameingia na roho safi. Wakikuyu si ile tunajua kama huyu Ngodha tena.
Azeke. Azeke kabisa.
Huyu mtu anakuja kudanganya sisi hapa, huyu Ngodha tena ati Wakikuyu hawataki Ruto.
Wazeke.
Anataka mimi kama Engineer Kevin nitoke kwa serikali ndio Ruto aingize Wakikuyu tena yote vile walikuwa wameingiza last time. Hatutoki. Hiyo kora yenyu tumejua.
Na ndivyo nimechoka wewe.
Wajaluo, Waluhya, kabila yote Kenya mzima, mkuwe ndani ya serikali because serikali tuko Kenya kama Wakenya wengine. Leo wametoa uchi yao na Wakenya wameona. Mimi siwezi ongea mambo ya Gachagua ule mwendawazimu. Gachagua yeye mambo yake siwezi ongea because Gachagua yeye alikuwa impeached na yeye si deputy president Kenya hii. Hana nyota.
Yawa.
Na Gachagua hujui hata by tomorrow utasikia kwa house arrest. Because yeye anachochea Wakenya lakini hakuna kitu ambaye anafanyia Wakenya. So wacha nirudi kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi wakati nilianza kuimba William Samoei Ruto, mimi nilikuwa naona mbele. Because unajua maendeleo ya Kenya ikifanywa lazima ifanywe na kusupport mtu. Hii si kama US bwana. Lazima unibembeleze ulambe mwili yangu yote nikupe. Hiyo ndio Kenya inaendelea hivyo. Ni ukweli. Huwezi komesha Kenya hii saa hii mpaka ukufe. Saa hii lazima tusupport William Samoei Ruto 100%. Ni hata sisi tupate maendeleo Luo Nyanza, tupate maendeleo Western, tupate maendeleo Coast, tupate maendeleo Kisii, hata Somali huko Mandera. So mimi nataka niambie marafiki zangu wa Kikuyu, because mimi nafanya nao wanajua ni mwanasiasa. Mimi napiganga paka kwa kazi. Msikuje kubeba sisi ufala. Hujaona William Samoei Ruto hata ziara ambayo ametembea Central, hujaona mahali ambaye amerushiwa mawe. Umeona leo? Lakini nyinyi wajinga Wajaluo bado nyinyi mnafikiria mahali mlitoka ati nyinyi ni bingwa, mnatembea ati na kifua kwa Nairobi ati imefura kama ndege, kama kunguni. Ati unasema ati William Ruto ni must go. Tumbafu nyinyi. Hakuna mahali Ruto atakuja kuenda. Ruto tutakusupport 100%. Nyinyi kama ni wewe ndio utaki, funga tu virago yako pole pole, wafanye nini? Enda.
Shago.
Na Uganda iko karibu. Hata kuna visa, enda Uganda. Hapa ama enda Sudan, Wajaluo wataki Ruto, aenda Sudan mahali tulitoka huko.
Kuna vitu.
Na huko pia kuna vita, kuna Riek Machar na wao watu. My friend, lazima usupport Ruto kama wewe ni Mjaluo.
White one.
Upende usipende, kama utaki jizika kama uko hai. Because tumechoka kukaa bila barabara. Tumechoka kukaa na viongozi ambao inatakikana. Huko Luoland tumechagua viongozi wajinga zaidi. Kuna viongozi wengine wameretire kwa serikali, wanakuja na pesa, wanawapea pesa, mnachagua tena. Mnawacha viongozi ambao wanaweza wasaidia, alafu tena leo tunakuja kuanza kulia. Mimi nataka niwaambie leo Jacaranda hapa. Mimi ni mwanasiasa, mimi nimeandikwa kazi. Sijai sema hapa hivyo. Kuna watu wengi hapa wamesoma hata kuniliko. Kuna wale wako na masters. Hapa Jacaranda hapa.
PhD.
Kuna wale wako na PhD. Huyu ndugu yangu amesoma zaidi huyu. It's true.
Hata Goda.
Nasoma nini?
Lakini ana ile kazi ambayo anaweza fanya kulingana na masomo yake, because wale tulichagua ni wale fake leadership.
Amesoma nini? Na depend.
Goda uko na PhD.
Bwana Bwinyi, mnajua story ya PhD nini?
Unaelewa?
Hawa watu wanaongea.
So mimi nataka niseme ukweli kutoka kwa governor,
Bwana uko na PhD?
kutoka governor, kutoka mbunge mpaka chini mpaka MCA. Hao viokora wote, hao wajinga wote wanaenda nyumbani. Mimi hakuna governor yote ambaye ana support saa hii. Hakuna hata mbunge ambaye ana support saa hii. Hata MCA.
Wote lazima waende, tuchague mtu. Mtu akikuja na ODM, ulize wewe ulifanyia wananchi nini?
Alete certificate.
Wewe ni sycophants wa ODM ama unafanyia wananchi nini? Lazima utuambie, wapange line. Wewe uliajiri wale wote paka hapa. Mimi sasa ni maskini vile niko sasa. Mimi napata pesa kidogo. Mimi nafanya kazi ya kampuni, lakini unaweza pata nimeajiri watu 10. Ile kidogo niko nayo. Si kazi ambayo ni permanent hapa unaweza hata kama ni kidogo, hata kama ya kampuni, hata kama ni 15,000 unaweza pata nimeajiri watu 10. Wewe ya mabayo ulisaidia MC hapa Magoba, amekuandika wapi? Kazi yako ni kupiga nduru hapa. Hey! Hey! Na mvua ikinyesha nyumba inajaa nyumba kila mahali. Maji inajaa nyumba mpaka juu na karibu hata kule Victoria.
Anakula omena kwa gava.
Haya, mtu hapa tulichagua MP wetu tunapenda sana Babu Owino. Babu Owino lazima ufanyie hao vijana maendeleo. Lazima hao vijana wapate kazi Jacaranda because hao ndio watu ambao wanakusomea kura yako. Mimi siogopi kusema. Si handout. Tunataka kazi ya kwa mambo ya siasa kwa ajili vijana. Because mnaenda shule every now and then watu wana graduate. Kuna wale wanamaliza class 8 pia lazima wakule, lazima watafutie mahali ya kukula. Kwani hao wana tumbo, hatajasoma. Lazima wakule. Wale wanamaliza form 4, colleges, polytechnic, hata wale wajaenda lazima wakule. Mimi nataka niwaambie hapa leo, wananchi, media, watu wafungue akili. Lazima 2027 lazima tuchague vile wale viongozi ambayo inasaidia wananchi. William Samoei Ruto ndio president saa hii mpaka miaka 5 iishe. Wakati afika 2027 yeye akikuja kutafuta kura mimi namsupport. Nitakuja nimuulize, wewe William Ruto ulichaguliwa na wananchi, wewe ulifanyia wananchi nini? Mimi namsupport. Lakini kama kuna kitu ambayo amefanyia wananchi, mimi siwezi msupport. Because hata mimi nitaki lawama. Yeah. Mimi sitaki kwangu kuje kwangu aanze kuninyonga kwamba niko na sina. Lazima niambie engineer, mimi nilisema barabara hapa Jacaranda ndio hii. Hii shule ulisema utajenga Jacaranda ndio hii. Affordable housing mimi nalipa every month yangu ndio hii, kuje muangalie. Kama kuna home. Raila Amolo Odinga, kama umekaa ndani ya serikali, saidia wale watu ambao wanataka kazi. Na make sure serikali imefanya kazi yake. Si kukuja, si kukua kwa serikali na kufura kama kuku. Hii hakuna. Lazima watu wasaidike. Watu ni wengi, sina maneno mingi. Thank you. Ongea mwisho.
Naongeanga what the State House entail. Niliambiwa nyinyi juzi, niliwaelezea.